Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Yaani nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kusimama madhabahuni hapa, maana Zaburi 92, Zaburi 111 tumeambiwa tumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunapopita, upite kwa mema, upite kwa mabaya, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Pia mengi kwa sababu hali ilikuwa hivyo. Aliyeokoka leo nikisema mimi hataelewa. Bali ninamshukuru Mungu kwamba nimetoka katika bonde la uvuli wa mauti. Nimeumwa. Walioniona, ninarudia tena, walioniona wameniona. Mama, ninakushukuru sana kwa ajili ya wachungaji. Muhimbili palikuwa hapatoshi, nyumbani palikuwa hapatoshi. Nakushukuru sana mama. Asante kwa upendo, asante kwa maombi, na wengine ambao wameniombea hawakufika, lakini waliniombea na imani niliombewa sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, namshukuru Mungu kwa ajili yako mama. Mungu akubariki sana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unaponya magonjwa ambayo
Mwanadamu hawezi kuponya.
unaponya magonjwa ambayo
Mwanadamu hawezi kuponya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
tena unatoa faraja ambayo
Mwanadamu hawezi kutoa.
unatoa faraja ambayo
Mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Haufananishwi Yesu. Haufananishwi. Haufananishwi. Haufananishwi.
Bwana asifiwe kanisa. Hakika anaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Anatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana asifiwe. Tuliokuwa karibu tumeuona mkono wa Bwana. Mungu akubariki kwa maombi yako. Mungu akubariki kutupenda. Mama, asante kutuunganisha. Umesema lieni na wanaolia. Tumeona watu wakitutia moyo, wakituombea, wakitupigia simu. Kwa kweli tumeona mkono wa Bwana. Kama si Bwana, hizi angesema sasa.
Hakika dadangu ni muujiza. Bwana asifiwe. Alikopita ni mkono